Baada ya tetesi nyingi sana kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kuhusishwa kuondoka Yanga na kutua Azam, lakini pia video na picha zikimwonyesha akiwa nje Uarabuni huko kwa ajili ya mazoezi na vitu kama hivyo. Shirikisho la miguu Tanzania TFF liliweza kumwandikia barua Feisal la kumtaka afike ofisi hizo ambazo ziko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Karume, na kujieleza zaidi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa ni kwamba Feisal Salum Feitoto tayari amewasili kwenye ofisi hizo kwa ajili ya kusikiliza nini ambacho ameitwa. Lakini pia taarifa zinasema kwamba Feisal Salum tayari amewasili kwenye ofisi za TFF Karume, takribani ni nusu saa imeshapita hadi hivi sasa kwa ajili ya shauri lake dhidi ya Yanga kuhusu kuvunja mkataba wake na klabu hiyo. Shauri hilo linaendelea hivi sasa mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Hizo ndo taarifa ambazo zipo na zikufikia hapo ulipo. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, na ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, unaweza pia kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Kwa upande mwingine tunaambiwa Job mshahara utata Yanga, ni kwamba tu Yanga haitaki utani kabisa baada ya kuona Feitoto akiwa kimbia mchana kweupe, imeanza kuboresha mkataba ya nyota wake kuhakikisha hawang'oki Jangwani, na raundi hii wametua kwa beki Kisiki Dickson Job. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza mabosi wa chama hilo wamempa mkataba mpya Job, lakini bado hajasaini, na sababu beki huyo ni kupata ofa kubwa za zaidi kutoka kwa watani wao Jari Simba na pia Azam FC na timu kutoka Uarabuni. Pia inadaiwa Yanga imempa Job mkataba mpya wa miaka 2 ambao atalipwa karibu mara mbili ya mshahara aliokuwa anaupata, na sasa atakuwa anapata shilingi milioni 4, kitu ambacho Job bado hajakubali. Mimi nitamatisha hapo, niseme sina la ziada. Langu jina Liswale, ukinitalimshana pia utakuwa hujakosea. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Bye bye.